Kila siku wagonjwa kati ya watatu hadi watano hufika katika hospitali hii ya rufaa Bugando kwa tatizo la mivunjiko ya mifupa. Star TV tumefika hapa kutazama, je, maisha bora waliotazamia Watanzania wameyapata? Kelele na sauti zinazosikika ni za vifaa vinavyotumika katika uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu katika eneo hili la Nyangalata. Hali hiyo ikidhihirisha ni kwa namna gani eneo hili ni la kashikashi kwa kila siku katika utafutaji wa kipato. Lakini bado hakuna dalili ya kuonyesha kwamba leo watapata vipi mkate wao. Pengine ni kwa neema ya Mungu tu vyombo vinavyohusika vitaweza kuleta suluhu. Kutoka katika eneo hili, mimi naitwa Projestus Binamungu, Star TV. TV iliyoungua haikuwa rahisi kuipata,
Lakini kuhangaika kuipata hii TV nimechukua muda mrefu.
Hali hii inamaanisha kwamba huenda baadhi yao wamebadili biashara na hata wengine bado wanasubiri msamaha pengine kutoka katika mamlaka zinazohusika. Mimi na wewe hatujui wanaishije, wanasomeshaje, wanakula vipi. Wenyeji wanasema sababu ya kujengwa kwa majengo hayo ilikuwa ni kuhifadhia chakula kila walipovuna, ili likitokea bara njaa wapate pa kukimbilia. Lakini leo mambo ni tofauti. Ujio wa treni hii ya Deluxe ni fursa mpya ya ajira kwa Watanzania, lakini pia inatazamwa kama mkombozi kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Dodoma na Kigoma. Lakini pia hapa ni uzio wa asili, uzio unaodhihirisha kwamba kila mtu yeyote anaweza kupita anavyotaka na kwa muda wowote. Wao wakiamini kuwa ni vyema waswekwe rumande na serikali kuliko wachomwe moto na jamii kwa tuhuma za wizi.